Hello guys, mambo zenu, karibuni tena kwa YouTube channel yangu. Hope mko poa. Leo nakufundisha jinsi ya kusuka vitunguu vya kawaida tu kwenye nywele fupi. Okay. Step ya kwanza, make sure nywele zako safi. Baada ya hapo nakata mistari. Cha msingi inabidi uwe na gel. Gel ngapi? Gel ile ngumu ngumu zile zimeandikwa wax or something. Okay. Baada ya hapo unasuka, kuna aina mbili, I mean. Unaweza ukasuka vitunguu vya nywele yako kama ulivyoona nimefanya kwenye hicho kitunguu kilichopita, au kama nywele ni fupi sana za mteja, unaweza kutumia rubber band au uzi kama una rubber band, kama nilivyofanya hapo kwenye video. Unafanya hivi kwa sababu gani? Unafanya hivi ili nywele zako zisichomoke mapema. Maanake vitunguu kwenye nywele fupi mara nyingi vinawahi kuchomoka, au mnaelewa, yani vinawahi kuanguka. So ukifanya hivi inasaidia nywele zako zidumu kwa muda mrefu, like wiki mpaka 3-4 kwa nywele fupi, kuliko kusuka moja kwa moja zinachomoka mapema. Baada ya hapo unachukua kipande chako kidogo una crochet hivyo, inakuwa kama tuseme ni msingi wa nywele yako ambao unafanya nywele isianguke. So, I hope umeelewa. Baada ya hapo unachukua nywele iliyobaki ile sarufi mbili, then unakuja kusuka kitunguu. Okay. Unasuka kitunguu kama kawaida, make sure unaficha hizo nywele zako natural zisichomoze chomoze, vitunguu vyo visafi. Unasuka hivyo kichwa kizima. Hapo umeelewa? Yaani kama mtu ana nywele fupi zaidi ambapo havisuki hata vile vitunguu, yani vile vibutu hata ya mkono kidogo. Chukua uzi wako ufunga vizuri, then uta crochet na kuanza kusuka. Yeah. Kama nywele imetunatuna sana, ipake gel ikolee ili sio imechomoza chomoza kwenye nywele. I hope mmeelewa, sijui, na hope mnaona mfano hapo kwenye video wala naelezea. Okay. Step ya pili, kama nywele yako unasukia kitunguu, yani hivyo kitunguu kidogo kidogo cha nywele yako natural, unaweza tu kucrochet kama hivyo ulivyoona na kuanza kusuka. Okay, mimi nasukia kwenda chini inakuwa rahisi kidogo, ila kama watu wengine wanasukia kwenda juu, sijui nieleze, yeah, kwenda juu sijui. I hope umeelewa ninachomaanisha. Mnasuka yani sio kama navyosuka, mnapandisha juu. Inakuwa vizuri zaidi hiyo nywele ya juu uzungushe kwanza ndo uanze kusuka, ili kazike vizuri, yeah, zisiwahi kuchomoka. Okay, hii ni njia rahisi kabisa. Hata kama hujui kusuka, hata kama hujui kukaza vitunguu inakusaidia kwa sababu unakaza chini na uzi au kibutu kabla hujaanza kusuka. Okay, inafaa hata kwa watu wenye nywele ndefu, sio lazima mtu awe na nywele fupi ndio usuke hivi. Kwa watu wenye nywele ndefu ili zisiwahi kuchomoka. Okay, hapo umeelewa. Na kama unataka kuzungusha, mfano huu hapo wa nne, ya, inaonyesha hapo jinsi ya kuzungusha kabla ya kuanza kusuka, kama unataka nywele zako zianze kwa kuzunguka. Okay, ila mimi nasuka tu kwa kawaida kama hiyo vingine. Hapo umeelewa. Kama una maswali, make sure una comment below unauliza. Okay, kama una recommendation unaweza comment pia. Kama una anything just comment below, nita make sure najibu kila mmoja mmoja. At the end of the day guys, please make sure mna like video zangu mkiangalia, kama umeelewa, yeah, make sure una like na kushare. Karibuni tena, I hope umeelewa. Watch, angalieni mpaka mwisho. Yeah, karibuni.